Ningependa kujua ama Watanzania mashabiki zako wajue nani aliyekubunia hii taswira ama haya mavazi, na tunaona juu kuna kapu hapa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ambayo amenionyesha wana Mtwara. Hii ni idea kutoka kusini. Hii ni idea kutoka kusini kwa sababu ni nyumbani, lakini pia ni support kubwa sana aliyotoa meneja wangu Salumu Msangi, tukaweza kufanikisha hili jambo, na nashukuru Mungu mashabiki na wadau wa ngumi wamelipokea fresh kabisa.
Kiufundi, kile ambacho tumekiona Morogoro tutegemee kukiona kule Zihimbile Stadium Kagera, ama unakuja vingine?
Ile Morogoro yashapita, yale ya Morogoro yale yote yashapita, imebaki tu story. Ina maana kitu ambacho mtakiona ni zaidi ya Morogoro. Yaani tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe uzima wa afya njema, na mimi sio siri, mashabiki na wadau wa ngumi pamoja na mpinzani wangu, namuombea uzima, Mwenyezi Mungu atufikishe salama ili tukaoneshe mchezo mzuri, na imani yale yote ya Morogoro yashapita. Tutakuja kuona kivingine. Yani Osama sio yule tena. Kama unavyoona muonekano, nimekuja kwa muonekano wa kutoka nyumbani. Kwa hiyo nimekuja na vitu vingi sana. Yaani ninaomba tu huyo mpinzani ajitunze, isije kuonekana ndio vile tena wakaanza kuwapa maneno watu wengine kwamba bwana sijui hivi na hivi. Mengine hayo tunaelewa, hata kuna nini yapo, siwezi kuyazungumza.
Na mpinzani wako hakufanya vizuri Morogoro, sasa hivi anaelekea kule Muleba Zihimbile Stadium. Huoni utakuwa una kibarua kigumu zaidi ukilinganisha na vile ambavyo unahisi?
Blaza, mimi ngumi kazi yangu. Yaani kibarua kigumu kama kitakuja basi soma la kwanza, ila mwisho wa siku nakilegeza kinakuwa kibarua rahisi. Kwa hiyo asitegemee kupata wini kwa Osama Korosho. Osama Korosho sio mtu wa mchezo mchezo, na ndio maana na slogan moja tu ya kuambia sanaa ngoma ngumi za taka moyo. Kwa hiyo kama ana moyo, mimi namkaribisha kwa mikono miwili na imani mchezo mzuri utaonekana.
Wana Kagera unawaambia nini? Wakuandalie kitu gani na wewe unawapelekea nini Kagera, Muleba na Zihimbile Stadium?
Kwanza kitu cha kwanza, wana Kagera kwanza waishukuru Big Time kwa kuwaletea pambano hao. Mimi binafsi nilikuwa natamani lifanyike nyumbani Mtwara, ila bahati imekuwa kwa wana Kagera. Kwa hiyo mimi nachoomba wana Kagera wamsupport Meja Semunyu Big Time na wadau wengine wote waje kuijaza Kagera, na imani michezo mizuri na ngumi mzuri itaonekana Kagera. Na mimi kitu ambacho nawaletea, na imani wa Makonde Kagera wapo, na mashabiki wa Kagera, na imani mashabiki wa Osama wapo. Kwa hiyo mimi nachowaomba waje kujaza uwanja, mchezo mzuri itaonekana, burudani mzuri itaonekana kwa tagi la Mama Samia. Mimi na imani hakuna kufeli, hakuna baya, itakuwa zaidi ya Morogoro. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wana Kagera, tagi la Mama Samia halina baya. Unajua mama ana baya kwenye mazingira yetu. Kama ilivyofanya Mtwara kilo ya korosho 4120 sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi na imani hata Senene, Mwenyezi Mungu akijalia uzima, mama atatia baraka lake. Kwa hiyo mimi naombea wana Kagera waje kwa wingi uwanjani. Osama Korosho naingia dimbani hapo, mambo mazuri yataonekana. Nimebeba korosho kwa ajili ya wana Kagera, ila na imani hazizowatosha. Nitafanya mazingira, nitajua anafanyaje huko Kagera.
Idi Pialali, safari hii tunaelekea Muleba kule Zihimbile Stadium, tunampeleka ndugu yako Osama Arabi. Umejipangaje kuwaonesha wana Muleba kwa mara ya kwanza burudani ya masumbwi inaelekea kule?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, napenda kushukuru pamoja na mzee wetu mzee Salum, ndo meneja wetu, ndo baba mlezi, anatulea mimi na Osama. Kwa hiyo kwa hili sina shaka kwa sababu management ya mzee Salum imekamilika kwa kila idara na kila pande. Kwa hiyo kwa hili sina mashaka, na makocha wangu kocha Sabuli pamoja na kocha Edo wapo vizuri kabisa na haina shaka. Kwa hiyo ushindi ni ule ule. Hamna zaidi ya hapo, tunashinda tu mwanzo mwisho kwa sababu tushazoea kushinda.
Idi Pialali, kwenye pambano lililopita tumeona Osama ana mabadiliko kidogo. Je, hayo mabadiliko nyinyi kama jimu inawatosha ama mtazidi kumbadilisha awezidi kufanya bora zaidi?
Amebadilika sana, yaani zaidi ya ile, kwa sababu kocha alitaka kuangalia amefikia wapi, lakini bado pale kuna baadhi ya mapungufu yameonekana na ameongezewa zaidi. Kwa hiyo makocha wamezidi kumpika zaidi, na kama nilivyosema kwamba Osama ni bondia anakuja moto sana, kwa sababu tayari ipo chini ya uangalizi.
Kwa pande zote makocha wazuri anao, kuna kocha Saburi, kocha mzuri na kocha bora. Kuna kocha Edo, kocha mzuri na kocha bora kwa hapa Tanzania pamoja na Manzese. Ukija kwa mzee wetu, mzee Salum ndo meneja wetu sisi. Ni meneja ipo vizuri kwa kila idara. Kwa hiyo bondia analala kwa wakati, anakula kwa wakati na yupo vizuri kila idara. Kwa hiyo nafikiri wataona mazuri zaidi ya yale ya mwanzo Morogoro.
Unaambia nini Watanzania hapo kwa kumalizia?
Napenda kuwashukuru, mje kwa wingi siku hiyo na mtaangalia kwenye kipindi cha Keep Media, muangalie kwa saa kwa wingi ili muone mazuri yanokuja kutoka kwa Osama bin Laden kwa chini ya waangalizi na wapia mali mdogo wangu, mdogo wake Pialali. Baada ya mimi, baada ya Pialali ni mdogo wangu huyo anaofuata. Kwa hiyo mikoba anayo nililompa. Kwa hiyo anataka kuja kuangalia, kuonesha zaidi wa Tanzania, mumuone anavyokuja safari.
Kocha, majina yako matatu. Umeona hapo Osama anazidi ku advance kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaambia nini wana Muleba kwa kile ambacho mnaenda kukionyesha?
Bana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema. Na Osama, mimi ni Saburi Shabani Mwingira. Osama yupo vizuri. Game ya kwanza watu wameiona Morogoro, natumai mapungufu tuliyaona, tumeweza kuwafanyia kazi, tumemtengeneza mara mbili ya pale. Natumai Kagera waje kushuhudia Osama jinsi anavyoonyesha raza.
Wana Muleba watarajie kuona KO kwenye pambano la Osama?
Osama bwana, KO hatuitaki, tunataka sisi mapema watu waone ngumi zinavyopigwa, ngumi zinavyouma. Yaani hatutaki kuonyesha, hatutaki kupiga KO mapema watu wakakosa raza. Nataka watu wazione raza ni. Unaona? Ndio hicho, naomba waje kwa wingi, waje kuona kapu la mama linavyofanya vizuri yani.
Shabani Abdalla maarufu Salumu Msangi. Osama yuko vizuri, yuko safi na yuko tayari kwa ajili ya Muleba.
Kwa mara ya kwanza burudani ya masumbwi inaenda kule Muleba, Kagera, Zihimbile Stadium. Unadhani kile ambacho uongozi uliinvest Morogoro, wana Muleba nao wataenda kukiona kila, ama mtazidisha zaidi ili mradi muweze kuonyesha ladha zaidi?
Nafikiri kwanza nampongeza Meja Semunyu kwa kulipeleka pambano Kagera, kwa sababu Kagera wanatakiwa waone kitu ambacho anakionyesha Osama. Osama ni bondia mzuri, alionyesha Morogoro ni nusu, lakini kamili ataionyesha Muleba. Kwa hiyo yani Watanzania wakae na burudani nzuri tu, wasubiri kuangalia burudani kutoka kwa Osama Korosho.
Unaambia nini Watanzania? Majina matatu, unaitwa mama nani na unamwambia nini Osama dhidi ya mpinzani wake kutokea Tabata?
Naitwa Odo, Mama Osama, namwombea heri Osama akamzibue mtu vizuri tu amuelewe, kwa sababu nampikia ugali wa dona, anakula anashiba na samaki na juice.
Wamama wa Tabata kule wanasema nyinyi Manzese hamsumbui, Manzese kazi yenu mtabeba tu hivi viroba vya michele basi, ila kazi nyingine ya ngumi hamtoweza. Wanataka waifute kabisa Manzese kwenye ngumi.
So kweli anafata miguu ya Idi Pialali. Huyu ni mdogo wake Idi. Sisi lazima tuchukue ushindi. Ushindi kwetu daima.
Unaambia nini wa mama wenzako wanawake?
Naambia mama wenzangu wajitoe kama ninavyojitoa mimi.
Timu Osama, timu Osama. Kwa jina anajitambulisha anaitwa Alimbonde alimaarufu Manzese. Bwana, sisi ni mashabiki. Na mashabiki sisi hatumshabiki mtu mwingine zaidi ya Osama. Yaani ukisikia Osama ujue dunia. Yaani ukisikia Osama dunia kwa sababu gani? Duniani kote mtu aliyokuwa anasumbua dunia ni Osama mpaka leo hii. Yaani haijawahi kuonekana zaidi yake. Na sisi tunamwombea Mungu yani kwamba aende afanye vizuri. Yaani anapigwa mtu Kagera, tunampeleka Mtwara kwenda kula korosho. Yaani hiyo ndio kawaida yetu. Kwa sababu si hatupoi wala hatuboi. Yaani hatuchoki. Vile vile tunawashukuru nyie kwa kuja kutupromotia bondia wetu pamoja na kabineti yake ya Salumu Msangi. Pia tunamuomba mama aendelee kuwapa nguvu vijana katika huu mchezo ili waonekane na waendelee kutoka nje ya nchi wakafanye maisha. Tunashukuru sana.